Yesu Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kuwa sawa na Mungu kama ni jambo la kushikamana nalo. Akajifanya kuwa hana utukufu, akatua namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alionekana mnyenyekevu na mtiifu hata mauti ya msalaba. Tena Mungu amemwadhimisha mno, akamkirimu jina lipitalo kila jina, wala hapana wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu ambalo wanadamu walipewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyote mmefurahi. Wapenzi wa Mungu, ninapoangalia fungu hilo ambalo pia tumeangalia katika lesoni, ni fungu ambalo linaniguza roho. Ni fungu ambalo linaniguza roho sana. Napomtazama Yesu akiwa mbinguni, anatazama ulimwengu, anaona vile ulimwengu umepotea, anasema hakika hawezi endelea kuishi mbinguni. Yesu anatoa maisha yake, anakuja ulimwenguni, anakufa kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tu uweze kuokolewa. Huenda ikawa utamkataa kwa njia moja au njia nyingine, lakini ukweli ni kwamba Yesu alikufa kwa sababu yako. Huenda ikawa utamkataa kwa njia ya matendo, lakini ukweli ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Wapenzi wa Mungu, Mungu anawapenda. Ningependa kuwashukuru kwa sababu ya kuona kwamba ni heri urudi katika nyumba ya Mungu uweze kuendelea kuabudu hadi Sabato itakapoisha. Tulikuwa wengi mchana, lakini sasa tazama tuko wachache. Kwa Mungu, Mungu haangalii namba. Mungu anaangalia wale wachache. Wapenzi wa Mungu, Mungu alipoamua kuangamiza dunia, watu 8 peke yake ndio walibaki. Zaidi ya watu mabilioni 2 kuendelea, lakini watu 8 peke yao ndio ambao walibaki. Na Mungu awabariki. Semeni amen. Wapenzi wa Mungu, Yesu alilipa kila kitu. Ndio tuokolewe leo, kila kitu ilishalipwa. Hakuna jambo lolote ambalo unahitaji. Ndio maana ukisoma kitabu cha Petero wa kwanza 1:18 inasema ya kwamba hamjanunuliwa kwa vitu vinavyoharibika au fedha au dhahabu, bali mmekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwimbaji mmoja akatunga wimbo unaoimbwa, Yesu anasema, wewe una nguvu, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei nawe wanaye, dhambi ilitiawa aliondoa. Baba, asanti kwa sababu ya wakati mzuri. Mwenyezi Mungu umekuwa mwema kwetu, unatupenda sana hata kiasi kwamba tumetanga mbali na wewe, bado unatupenda Mungu. Tutoe wapi Mungu kama wewe?
Asanti kwa sababu ya kunichagua mimi niliye mnyonge na mdhaifu niweze kunena na wana wako. Mungu, naomba uwe pamoja nami. Peke yangu sitaweza. Kama vile Mungu unajua ukiniachilia hata sekunde moja nitaongea mambo mabaya kinyume na mapenzi yako. Naomba unipe Roho Mtakatifu awe ndani yangu. Baba, mwishowe mimi nisionekane, bali wewe huonekane. Mungu, naomba usaidie wanao, saidia kila mmoja aweze kuelewa funzo la siku ya leo kulingana na elimu ambayo umemjalia. Tusamehe makosa yetu na utuongoze. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Msomaji,
Na mtumishi,
kitabu ni Yohana wa kwanza 4:1.
Kitabu waraka wa kwanza wa Yohana mstari wake wa 4:1, yani 4:1.
Naam. 1. Naam.
Pumzi ya Mungu inaweka wazi ikisema, wapenzi, siamini kila roho,
Iseme. Wapenzi, sikiza, wapenzi, msiamini kila roho, bali fanya nini?
siamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Twende. Aha. Aha. Wamefanya nini? Naam. Asante msomaji. Funzo la siku ya leo, somo la siku ya leo, namna ya kutambua roho za uongo. Namna ya kutambua roho za uongo. Kuna mmoja ambaye niliona swali ameuliza mahali ya kwamba alikuwa ameuliza kwenye group ya WhatsApp ya kanisa kwamba je, kanisa letu.
Nina roho kweli,
Naam, asante msomaji, kweli kabisa. Sijui kama ako
sijamuona
sawa. Natumai ya kwamba atapata funzo hili la siku ya leo na natumai ya kwamba ataweza kuelimika jinsi au namna ya kutambua roho za uongo. Inamaanisha nini? Kumbe ndani ya somo hili pia tutajifunza namna kutambua roho ya Mungu, sivyo?
kweli kweli, mtumishi
Asante msomaji.
na mtumishi.
Msomaji, Yohana 16 16 13, tuanzie 7.
Yohana, kitabu ni Yohana 16:13, 16 mstari wake wa 7.
Naam, wa 7.
Lakini mimi
Yesu anasemaje?
nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke,
Naam, twende. Yesu anasema inamfaa aondoke.
naondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyu msaidizi hatakuja kwenu.
Naam, naam, twende. Ngoja. Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia kwamba imempasa yeye aondoke, ndiposa Roho Mtakatifu awakujie, sivyo?
Kweli yeye aondoke kweli.
Tuendelee msomaji.
Inazidi kusema, bali mimi nikienda zangu
Inasemaje? Yesu anasema akienda zake.
nitampeleka kwenu.
Naam.
Nani anazidi kusema, naye akisha kuja huyo atakuhakikisha ulimwengu.
Inasemaje? Huyo Roho akisha kuja. Naam, msomaji.
Inasema naye akisha kuja, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Inasemaje? Yakisha kuja. Naam. Sasa Mungu Yesu anaongea na wanafunzi.
Kweli
Wanafunzi walipokuwa na Yesu, hata nyinyi mnawajua vizuri kabisa namna walivyokuwa. Petero alipokuwa na Yesu, hata siku ya mwisho Petero alikataa Yesu. Hutaelewa, hutaelewa ndugu yangu, mpaka siku ambayo rafiki wako mmoja mpendwa ambaye umemwamini maishani mwako, umekuwa ukimtegemea, siku ambayo unamhitaji akaukataa. Hutaelewa vile ambavyo Yesu alihisi. Petero mwanafunzi ambao alikuwa na Yesu, wanakuwa pamoja, akiuliza swali Petero anajibu, lakini Petero akamkataa Yesu.
kweli.
Msomaji, tusome mstari wa 13.
Na mtumishi, mstari wa 13, Yohana Mtakatifu 16 mstari wake wa 13,
Kitabu ni cha Yohana. Naam, 13.
Naam.
Lakini yeye atakapokuja,
Huyo Roho wa Mungu atakapokuja, Roho wa kweli.
huyo Roho wa kweli atawaongoza kweli wa kweli,
Ngoja mwalimu, roho mgani? Inamaanisha kwamba kuna roho mgani?
wa uongo pia kweli.
Naam, naam, twende.
Naam. Inazidi ikisema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote
Lakini atakapokuja nani? Aha, twende. Kwa maana twende. Aha.
utakayoyasikia atayanena.
Nao mwalimu, sasa Yesu ni kumaliza anamaliza, anawaambia kwamba nitawaletea Roho Mtakatifu. Wapenzi, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnifanyie mambo mawili. Naomba mnifanyie mambo mawili. Tuko kanisani, na kanisani Mungu hako na mipango yake. Unapokuwa kanisani, tafadhali naomba kama unaweza zima zima, kama unaweza weka flight mode weka tafadhali, kwa sababu hamjui shetani ni nani. Ili tunapofanya mafunzo ya Mungu, jambo lolote baya lisifanyike. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, msomaji, naomba nisomee kitabu cha Yeremia 1:9.
Na mtumishi. Kitabu ni Yeremia.
1:9. Kitabu ni Yeremia 1:9.
Kitabu cha Yeremia 1:9 1:9, pumzi ya Mungu inaweka wazi.
Soma msomaji. Iweke wazi.
Ndipo Bwana
Sikia, huyu ni Yeremia anasema, ndipo Bwana
akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu, akamwambiaje?
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Tazama. Amefanya nini?
Ametia maneno yake kinywani mwake.
Jambo la pili ningependa ongea na Mungu, mwambie Mungu aweke maneno yake kinywani mwangu,
Kweli
nisije nikasema maneno yangu,
sije ukanena yaliyo ya kwako.
nikasema maneno ya Mungu.
Kweli
Natumai ya kwamba kuna mmoja ambaye ataniombea. Naiongea kutoka kwa roho yangu kwa sababu nahitaji hilo ombi. Msomaji, tunaangalia namna ya kutambua roho.
na mtumishi, kweli.
Namna ya kutambua roho. Yesu alisema kabla hajaenda imempasa kwanza aende, ndiposa afanye nini?
Imempasa ndiposa Roho Mtakatifu aje awe msaidizi.
Aje. Kweli kabisa.
Kweli.
Ndo sasa emsoma 14, Yohana hiyo hiyo 14, 14 20 na ngapi?
Kitabu cha Yohana
26.
14:26 14:26 inasema
Naam. Tunataka tujue mambo kuhusu roho.
kweli, 26 inasema,
Kweli twende. Inasemaje?
nianzie 25.
Twende 25 mwalimu.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Na twende. Huyo msaidizi, huyo roho. Naam. Naam. Asante msomaji.
Naam.
Tunaangalia hivi, utatambuaje roho wa Mungu? Yesu alituahidi akasema ya kwamba imempasa yeye aende ndiposa tupate roho. Lakini hivi huyo roho wa Mungu anakaaje? Ndiposa tujue, je, tuko na roho ama hatuna?
Ama
Msomaji, ningependa sasa twende kitabu cha Matendo ya Mitume.
na mtumishi. Kweli. Kitabu cha Matendo ya Mitume ngapi?
Naam, 2, tuone roho wa Mungu alipokuja. Tumeambiwa kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zichunguze.
Kweli. Zichunguze.
Natumai ya kwamba hakuna mtu ambaye atalala.
Kweli.
Niko macho kuwatazama. Ukilala na kuamsha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye nimemkwaza? Mbarikiwe. Soma andiko
Kitabu ni Matendo ya Mitume 2:1 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
2 kuanzia 1. Inasemaje?
Siku ya Pentekoste ndio hiyo sasa.
Walikuwako wote mahali pamoja.
Naam.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi.
Walipokuwa wameketi pamoja, kukaja kama nini?
Ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi, upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Twende. Ehe. Hao ni wanafunzi wa Yesu, wanafunzi ambao maisha yao yalikuwa mabaya.
Kweli
Walikuwa, Filipo anapoulizwa kuna nini ya kukula, anasema kwamba kuna samaki ngapi? Zilikuwa samaki ngapi? Nini ilikuwa tano?
mikate ilikuwa samaki.
Mikate ilikuwa tano, samaki mbili. Kana kwamba hajui Yesu ni nani. Biblia inasema kwamba Yesu aliuliza akitaka kuwajaribu, sivyo?
Kweli
Lakini pia tukitazama wanafunzi wa Yesu wanapokuwa ndani, wanapokuwa baharini na kunataka kuzama, yani wanakaa kana kwamba hawana imani. Tunajifunza nini kutoka hapo wapenzi? Wakati ambapo hujapokea Roho, wakati ambapo huna Roho wa Mungu, uende kama maisha yako yatakuwa mabaya. Lakini siku ambayo utakuwa na Roho wa Mungu, ndugu yangu, maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika kiasi kwamba hata huwezi amini. Petero ambaye alikataa Yesu, mwishowe alikubali kusulubishwa. Wanafunzi ambao walikuwa wanaogopa, jua Petero ndo alikuwa jasiri, angalau alikaa. Wengine walitoroka. Wakati unakumbuka wale watu walipokuja jioni kushika Yesu, hao wengine walitorokea hapo. Angalau Petero akajaribu, lakini mwishowe kashindwa. Lakini mwishowe wanafunzi wa Yesu walifanikiwa. Tunamaanisha nini? Wapenzi wa Mungu, tuombe Mungu atupe roho. Tutakapokuwa na roho wa Mungu, utatenda mambo maajabu. Utatenda mambo maajabu kiasi kwamba tutakuuliza kulienda vipi, hata wewe huwezi eleza. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atupatie roho, tupate roho wa kweli, atatuongoza vyema. Tusije tukaishi kanisani. Umekaa kanisani miaka yako yote na maskini mbinguni huingii, itakuwa ni hasara kwako. Wajua, tumekuwa tukihubiriwa, tunahubiriwa, tunaambiwa kila neno, lakini wengi wetu tunatoka hapa na tunaenda vile vile tulivyokuja. Tuombe Mungu atuongoze, atusaidie ili tuendelee kufanikiwa katika maisha yetu. Msomaji, ulikuwa unasoma fungu gani?
na mtumishi, nilikuwa nasoma Matendo ya Mitume 2, kwa nimefika fungu lake la pili.
Twende, twende.
Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa
Naam, hiyo ni roho sasa. Roho ikajaza nyumba.
wameketi, ukawatokea ndimi zilizogawanyika.
Naam, kidogo
Naam,
tunataka kuangalia roho wa kweli, na tumegundua hivi, roho walipowakujia kuliwajia nini?
kweli kweli, ndimi zilizokuwa zimegawanyika
Twende.
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Naam, twende.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Sasa tunataka kujua, ukishapokea roho wa kweli, next nini ambacho kinafanyika?
Kweli nini kinafanyika sasa?
Tuendelee msomaji.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wanafunzi wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
wakaanza kusema kwa nini?
kwa lugha nyingine, kama Roho alivyowajalia kutamka
Twende. Alivyo nini? Santi. Mtu akiwa na roho ataongea kwa nini?
kwa ndimi au lugha nyingine.
Lugha nyingine. Tumepata kipengele cha kwanza cha kupima roho wa Mungu, ndimi. Mtu mmoja akaniuliza, mtumishi wa Mungu, umewahi ongea kwa ndimi? Kamwambia sijawahi. Kweli sijawahi ongea kwa ndimi. Akaniambia basi huna roho. Sikusikia vizuri, lakini Kwa sababu mimi najua mimi ni nani na ninajua Mungu ni nani, sikuhuzunika. Tumegundua kwamba mtu anapopokea roho wa Mungu anaongea kwa lugha gani, msomaji?
Naanza kuzungumza kwa lugha nyingine.
Lugha nyingine, sivyo?
Kweli.
Tumeendelea, tuende tupate lugha zipi?
Zipate.
Naam,
Nazidi kusema mstari wake wa 5.
izidi kusema watano isemaje?
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Twende. Naam, naam,
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja na mtumishi, kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
twende. Aha, kidogo, kwa kuwa kila moja. Tumaliza. Asante, wachie hapo kwanza. Kila mmoja alifanyaje?
Nizungumza lugha tofauti.
Wasikilizaji, kila mmoja alifanyaje? Tuko pamoja, tunataka kutambua roho wa Mungu. Hivi watu wanapopokea roho wanaongea kwa ndimi, sivyo? Wanaongea kwa lugha zingine, sivyo?
Kweli?
Lakini kuna jambo ambalo liko hapo ya kwamba roho, lugha ambazo wanaongea ni lugha ambazo zinafanyaje? Zina exist. Kwa sababu kulikuwa na watu, mmechoka, nimebo, mko sawa kabisa, niendelee, mbarikiwe. Sasa wanapoongea kwa lugha lazima waongee kwa lugha ambazo ziko ulimwenguni. Ndio maana Mungu kitabu inasema, msoma Korintho wa kwanza 14:10, lazima waongee kwa lugha ambazo ziko ulimwenguni.
Kitabu wa Korintho wa kwanza
14:10.
14:10.
Naam.
14:10, pumzi ya Mungu inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
wala hakuna moja isiyo na maana.
hakuna hata moja isiyo na nini.
Na maana.
Yaani sauti zote zinafaa kuwa na nini?
Na maana.
Na maana. Mtu anapoongea kwa ndimi anaongea aje, wapenzi? Mimi nimeenda Ufaransa, sijui kuongea Kifaransa, lakini nitakapofika huko niweze kuhubiri, Mungu aniwezeshe kuongea Kifaransa, nitakuwa naongea kwa ndimi au hiyo itakuwa ni ndimi, itakuwa ni lugha zingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa naongea kwa ndimi zingine.
Ukiangalia Kiswahili, wakati unatumia Kiswahili, unatumia Kiingereza, na basi kama utakuwa unaanza kuongea Kifaransa, utakuwa umebadilisha namna yako ya kuzungumza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utakuwa unaongea kwa ndimi ya Kifaransa.
Tuko pamoja? Nikienda Ufaransa niongeze kuongea Kifaransa ambacho mimi sikijui, sijawahi funzwa, zitakuwa ni ndimi, sivyo?
Kweli, bora wakuelewe.
Bora wanielewe.
Naam.
Ndio maana tunataka kuangalia
Unaongea pale Ufaransa Kikisii, hatakuwa tunakuelewa.
kweli kabisa, msomaji. Wapenzi wa Mungu, hii topic ni muhimu sana. Nani ataenda?
Nitaenda
Mimi nitaenda.
mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Unaenda kufanya nini? Wapenzi wa Mungu, ili funzo ni la maana, kwa sababu unahitajika huko nje pia wewe ukafunzane. Ndio maana mhubiri wa siku ya leo alihubiri ya kwamba lazima tuende, lazima tuwe tayari kumtumikia Mungu kwa sababu ametuokoa. Kuna wengi ambao wako huko nje wanatamani sana waokoke, wanatamani sana hata waje kanisani, lakini bahati mbaya hawana uwezo. Job, umelala? Oh, msilale.
Wapenzi wa Mungu, tunaangalia jinsi ya kutambua Roho wa Mungu. Tumeangalia njia ya kwanza, unapokujiwa na Roho wa Mungu unaongea kwa ndimi, lakini Mungu ako na njia yake, ako na mpangilio. Msomaji, soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14.
Na mtumishi. 14
Wapenzi wa Mungu, Mungu ako na mpangilio, na mpangilio uko ndani ya Biblia. 14:26.
14:26.
Na mtujue huyo Roho anapokuja hapa ndani tunafaa kubehave aje? Soma andiko.
Basi ndugu, imekuwaje
Basi ndugu, aha,
mkutanikapo pamoja,
mkutanikapo pamoja,
kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Naam, kweli kabisa. Paulo anataka kutueleza namna Roho anapotujia tunafaa kubehave. 27
27 inazidi ikisema, kama mtu akinena kwa lugha,
inasemaje? Ngoja. Hapa kuna jina kama. Kuna nini? Kama. Mbele ya kama kuna condition. Kuna condition wapenzi, ambayo lazima ifuatwe. Rudia andiko tena.
kama mtu
Kama mtu akifanyeje?
akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu,
Aha. Tulia. Ya kwanza, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wangapi au wangapi?
wawili au watatu,
Asante sana. Twende.
si zaidi, zaidi,
Si nini? Kidogo. Mungu ako na utaratibu. Mungu anaposema kwamba nataka iwe hivi, wacha na iwe hivyo. Watu wanapoongea kwa ndimi ndani ya kanisa la Mungu, Mungu anasema hivi, mko kanisani, mimi ni mkuu wenu, niko na masharti ambayo mnafaa kufuata. Ni wanene wawili au watatu, si zaidi ya ngapi? Si zaidi ya hapo. Namna
si zaidi, tena zamu kwa zamu,
si zaidi. Ah, asante kidogo. Wanene kwa nini? Zamu kwa zamu.
kwa zamu, na mmoja afasiri.
Samaliza afasiri.
Basi
Mungu anasema watu wanaponena kwa ndimi wanene wawili au watatu, si zaidi. Hiyo ndo masharti yangu, wasipitishe. Na Mungu anapokupa roho, lazima roho mwenyewe akuelekeze, atawadhihirisha katika kweli.
kweli
Niko na swali.
swali
Je, ukienda kanisani au mahali upate watu karibu wote wanaongea kwa lugha, watakuwa wameenda kinyume na Biblia au kama vile Biblia inavyosema wako zaidi ya watatu,
kinyume
watakuwa wameenda kinyume
kweli, na Biblia inasema pia lazima kuwe na anaye tafsiri.
na inasemaje? Tafsiri. Biblia inasema soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:34.
34.
Naam.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Naam. Twende. Naam. Naam. Hiyo ni 34.
34.
Soma 33.
33 inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
Inasemaje? Wa nini? Naam. Naam. Asante. Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. Anataka muwe na mpangilio kanisani.
Kweli
Kanisa isiwe kama ni klabu. Kanisa isiwe kama ni baa. Ndio maana Mungu anasema watu wanapoongea kwa ndimi waongea wawili au watatu, bali si zaidi.
mwalimu, huenda mmoja akauliza, mbona basi wasiongee wengi?
Naam.
Mbona wasiongee wengi?
Waongee watatu tu,
Waongee watatu tu. Mungu ni Mungu wa mpangilio. Anaposema kwamba Mungu si wa Mungu wa machafuko, Mungu hataki makelele. Wanapoongea kwa ndimi watu wengi, hiyo itakuwa ni kama ni kelele.
utakuwa na kelele, hakuna atakaye mwelewa mwingine.
Kelele. Ndio maana soma hiyo kitabu 14:16.
14:16 Korintho wa kwanza.
Ya, ikasema kwamba na mmoja na afasiri, yaani mmoja atoe tafsiri, sivyo msomaji?
Kweli mtumishi
Mmoja atafsiri mambo ambayo mwingine anaongea.
anayezungumza, ndiyo kuweze kuwa na mpangilio ili tuweze kumwelewa huyu anasema nini.
Kweli kabisa, ndio kuweze kuwa na mpangilio. Soma 16.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 14:16, pumzi inasema, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga
14:16. Naam, iwache iseme, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, huyu mtu ambaye ako huko nyuma ambaye haelewi kitu ambacho unasema,
ataitikaje amina baada ya kushukuru kwa kwako, akiwa hajui usemayo?
Naam, unapobariki mtu au unapomwombea atasemaje amina kama haelewi?
Hajakuelewa.
Utajawaje umetukanwa? Ndio maana Mungu akasema na kuwe na mtu ambaye anafanyaje?
Anatafsiri fasiri.
Anatafsiri. Wapenzi wa Mungu, roho zimejaa, na ndio maana Mungu akasema zipime, zijaribu kila roho, muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa maana manabii wa uongo wamekuja. Wanapokuja, shetani ako na nguvu, anajua.